Dan Mwene, Busia County. Usishangae kwa nini mwezi imeisha na soja hana pesa. Hatunanga pesa always. Madeni zimetuandama kama pepo. Hii yetu huwezi kemea. Askari na sisi shida tunapitia moja na tusemi hiyo ndio kazi tumeenda nayo, ndio mnasikia soja yes sir. Na njaa imekupiga naye tumbe nasema no sir. Si kutaka kwetu. Hatuwezi sema mshahara ni kidogo, tutafungwa. Nataka uachishwe hiyo kidogo, yetu ni kupunguza budget. Si eti tusaidie, ni kupunguza majukumu tuko nayo. Unakopa mpaka uji. Sisi na mama mboga tumeshikana kama mwanafunzi na dawati. Utakula wapi? Nyama unaiona assignment pengine mahali penye umeajiriwa kama kuna mahali. Kuna pengine maid anaweza ambiwa na boss pelekea. Ndio maana tunapendanga Wahindi. Najua Wahindi ni watu wazuri. Wahindi, Oria, those are very heartful people. Ulipa madeni, ukianza A mpaka Z unabaki na credit. Credit haimalizi wiki, ni ma please call me. Ukiona soja anakutumia please call me, tafadhali piga hiyo simu. Sababu hiyo ndio uwezo wako nayo. Na hatuwezi sema tuache kazi uende ufanye wapi. Huwezi acha kazi, tuko kazi. Sababu shida yenye tunapitia ni shida mingi. Na hatuwezi sema tuko tu yes sir. Tumbo naye inasema no sir. Yaani tunasomea kitu inaitwa HRC. High reasoning capacity. Na tuko na NRC, normal reasoning capacity. Soja wote tuko nazo. Na respect tunaweka mbele. Tunaheshimu. Soja uko sawa? Yes sir. Kila kitu ni yes sir. Tumefunzwa yes sir. Na ndio tunasema yes sir. Shida zinakupiga yes sir. Na tusemi yes sir. Pokea mshahara ni kama umpokea mashida. Maanake kuanza kudeduct madeni unajiuliza nafanyia madeni. Umeandika mpaka uji. Yaani wewe unatembea ni madeni. Nyuma imeandika madeni. Mbele imeandika madeni. Uzuri naye Mungu ametulinda. Kugonjeka haikui rahisi. Na Mungu ametuweka hai kabisa. Ukiona fande yote piga saluti. Ukiona soja piga saluti. Hao watu wanapitia. Na hatuwezi sema training ni yes sir. Ah, tumekula yes sir. Tumbo naye inasema no sir. Umeoga yes sir. Mwili inasema no sir, sabuni hakuna. Pale YouTube Dan wa Busia. Zinakuja mingi. Share to your friends, share to your beloved one,